Asante. Nadhani tumewaita leo waandishi wa habari katika tawi la Simba Karume Unstoppable. Nia na makusudio, mimi kama mwenyekiti wa tawi Saidi Daudi, nia ya kuwaita waandishi wa habari ni kuja kuangalia mustakabali wa ligi yetu na timu yetu ya Simba Sports Club baada ya kumaliza msimu na tunaanza msimu mpya ambao msimu ujao wa mwaka 2024-25, na sisi kama wanasimba rai yetu ni kuwa nguvu moja na umoja wetu uliopotea tuweze kurejesha. Lakini nia ya kuitisha leo ni kujaribu kuangalia ndani ya mwezi mzima kilio chetu ilikuwa ni mabadiliko ya uongozi na kuona wapi wamekosea na kuona nini kilichokuwa kina shida, lakini sisi tunaamini kwamba shida haikuwa kubwa sana, bali ni washabiki na waandishi wa habari baadhi ambao nia yao ni kuona Simba inapitia kipindi kigumu. Lakini sisi kama tawi la Simba moja tunaunga mkono baada ya taarifa ya jana ya kujiuzuru mwenyekiti wetu wa bodi, na baada ya kujiuzuru mwenyekiti wa bodi na kufikia saa 5 kamili mwekezaji wetu ambaye ni kipenzi cha wanasimba na ni mwanachama wa Simba Sports Club amerudi na kusema kwamba yuko pamoja na Simba Sports Club kwa msimu ujao na yuko tayari kufanya yale yote tunayoyahitaji. Kwanza kwenye moja, kusajili ambako tulikosea msimu mitatu iliyopita, kubadilisha benchi la ufundi na kuweka benchi ya ufundi iliyokuwa bora na kuona kwamba ni haya makundi makundi sasa yanaenda kumalizika. Na ndio maana nasema kwamba sisi kama tawi la Karume moja tunalaani wale ambao bado wanaendelea kutafuta migongano na migogoro ambayo isiyokuwa na msingi. Sisi kama wanasimba wote sasa turudishe nguvu moja. Tuna kipindi kifupi, ndio maana Mohamed ameamua kuja haraka kwa sababu tuna mwezi mmoja ndani ya likizo. Ikiwa umo ndani ya likizo kuna pre-season, kuna uandaaji wa usajili, kuna kuandaa benchi la ufundi. Wenzetu mabenchi ya ufundi yao yako tayari, wachezaji wakifanya marekebisho ni machache, lakini sisi kama Simba Sports Club tunahitaji kufanya marekebisho ya kutosha. Sasa tukiwa tunaendelea marumbano haya haya ya kila siku, atoke nani atoke nani, tutazidi kuchelewa. Aliyesikia kauli ya kutoka na akiona hawezi kutosha atatoka mwenyewe. Lakini sisi kama tawi la Karume moja tunakanusha kushiriki maandamano ya kila yanayoandaliwa na washabiki na wanachama wenye nia ya dhati, wenye nia ya maslahi yao na wenye nia ya maono yao. Sisi kama Karume Unstoppable moja tunaungana na kiongozi ambaye atakayekuwa sahihi na kuiongoza klabu ya Simba. Kwa hivi sasa tunaungana na Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi na Tea Geni ambaye atakuja kutangazwa hapo sekunde kuwa mjumbe wa bodi. Maana yake tunaenda kuitengeneza Simba mpya, Simba yenye mashindano, Simba ambayo yenye mashindano makubwa, ambayo tuna mashindano zaidi ya matano. Sasa haya mashindano yote ili tuende nayo ni lazima tujenge Simba iliyokuwa bora. Lakini tukiwa kila siku makando kando ambayo hayana msingi, tunaenda kupotea. Msimu ujao tutarudi hivi hivi, wachezaji ambao sio wazuri tutarudi nao. Kwa hiyo mimi nawaomba rai wana Simba duniani kote, turudi tujenge Simba moja. Kama mwenyekiti tumemweleza sana, na kama mwenyekiti tumemuonesha makosa yake, nadhani Murtaza Mangungu anayasikia, na kama muelewa ataelewa. Lakini mwisho wa siku tuheshimu sana katiba, na kama katiba inaruhusu kuondoka tutumie njia ya katiba. Lakini kama kuna uwezekano wa kumwacha amalizie muda wake, amebakiza mwaka mmoja kama na nusu au mwaka mmoja siku kadhaa. Lakini tukiwa siku tunampa shutuma na mtu ambaye hatujui kosa lake, sababu hata waliokuja jana hawajatuambia kosa liko kwa mwenyekiti, hawajatuambia kosa liko kwa nani. Amekuja Mohamed hajasema kwenye makosa yako wapi, yako wapi. Alicholai tumalize makundi, turudi kwenye Simba. Na sisi tulikuwa makundi hayo, lakini tumeona boss karudi, wote tumeamua turudi sasa tuijenge Simba. Kama ni pesa, mtoa pesa karudi. Kama ni kuiandaa timu ataiandaa, na katuahidi anakuja kutusaidia kuweka Simba kwenye ubora zaidi, kwa sababu tumekaa miaka 4 na timu imefika mbali mpaka nafasi ya 7. Sasa hivi tunasema zamu yetu kwa nafasi ya kwanza mpaka ya pili, kwa sababu Mohamed amerudi kuitoa timu mia moja na kitu kuileta mpaka nafasi ya 7, na hivi leo anakuja tena kuitoa nafasi ya 7 kuipeleka nafasi ya kwanza mpaka ya pili. Kwa hiyo sisi tunachosema tumuunge mkono, tumpongeze na tuachane na haya makundi. Endapo tukiendelea na makundi, hata tajiri ataona hawezi kuwekeza kwenye timu ambayo haikubali kumaliza migogoro yao, haikubali kumaliza tofauti zao. Sisi kama wana Simba wote turudishe nguvu yetu ya Simba nguvu moja. Nadhani hata yeye Mohamed kasema Simba kauli yetu ni Simba nguvu moja. Masuala mengine yote tuachane nayo. Kwa mimi nalai kama mwenyekiti wa tawi la Simba Karume, nazungumza kwa kusema Karume Unstoppable haitoshiriki maandamano, haitoshiriki mgogoro, yenyewe inashiriki kusikia wapi tunatakiwa tuunge mkono klabu ya Simba, wapi tuunge mkono viongozi wa Simba. Kiongozi yote wa Simba ambaye atakuwepo kwenye klabu ya Simba, sisi tutamuunga mkono na tutakuwa naye bega kwa bega kwa kila jambo linaloendelea. Kwa mimi niwaambie wana Simba kwa kumalizia kwamba wana Simba wote duniani na Tanzania nzima kwa ujumla, benchi la ufundi bora linakuja, wachezaji bora watasajiliwa na viongozi bora na makini wameingia. Sasa turudishe nguvu moja. Maswala ya makando kando sasa basi. Asanteni wana Simba.
Simba Asanteni sana waandishi wa habari.
Nguvu moja.
Nadhani tumewaita kwa jambo letu la muhimu. Kwanza kama sisi tunasapoti mwekezaji wetu kwa 100%, kwa sababu haiwezekani wakati wa shida kwamba tutengane wana Simba. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Wakati wa raha tuko pamoja. Kwa mwekezaji wetu, kwa jana kwenye press yake aliyozungumza, alizungumza vitu vizuri sana. Kwa mfano, kuna mwendelezo wa uwanja wetu wa Bunju na usajili unakuja msajili mzuri. Kwa hiyo lazima kutumsapoti. Sasa ukisikia mtu anaandaa kwamba aende kwenye demonstration au maandamano kwa lugha nyingine, hao watu nitakiwa kwanza tunawalaani. Yaani kama sisi tawi la Karume Unstoppable, tawi la Karume Unstoppable ni moja, ni hii hapa. Sasa ukisikia matawi mengine labda yako pembeni huko kwamba wanafanya maandalizi ya kwenda kuandamana, kwanza sisi hata kwa makamanda huko, kamanda Mliro, hawa inatakiwa uangalie kwa jicho la pili. Sisi maandamano nchi yetu ya amani. Nadhani lazima tupate katiba yetu inajulikana. Kiongozi ukitaka kumuondoa, kuna chombo cha mkutano mkuu pale ndio unaenda kutoa hoja zako za msingi. Kama mtakizi akidi, kiongozi ataondolewa. Lakini kwa maandamano sisi kama tawi la Karume hatukubaliani nalo. Yaani hiyo kwa 100%. Na sisi tunamuunga mkono mwekezaji wetu kwa 100% na try again kwa kazi aliyofanya, na ndiyo maana hata ukiangalia mwekezaji wetu kamteua tena haraka sana, kienda kwa nini mjumbe wa bodi. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kazi anayofanya, unajua wakati kwenye mpira lazima tujue kwamba kuna kipindi cha mpito, kwamba kuna wakati hamna timu ambayo inashinda milele. Hata Man U ile ishawahi kuchukua vikombe vingi sana na imepitia mapito ya aina mbalimbali. Kwa hata sisi mapito haya yataisha. Nadhani bosi karudi, yaani mwenye hela uwezo kushindana naye. Sasa kama bosi kasharudi, sisi ni wakina nani? Kwa hiyo lazima tumsapoti bosi, kwa sababu bosi mwenyewe kazungumza, Mohamed Dewji Mo anataka wana Simba tuungane, tuwe wamoja na atusajilie timu ya ushindani, na hii hatuna mashaka nayo. Ndani ya miaka yake 4 aliyokaa kwenye bodi ya wakurugenzi, nadhani tuliona yani kazi alikuwa anafanya, tumedominate, tumechukua ubingwa mara 4, kila kikombe kilichokuwa kinaanzishwa tunachukua. Kwa akirudi tena pale kwa mara nyingine tena, kwa sababu karudi kwenye nafasi yake ile ile, tunaamini kwamba kwa bosi ana kazi mbovu. Yaani kila atakachokuwa anakifanya kwa sasa hivi kitakuwa sahihi. Kwa hiyo kwa wanasimba wote tunaomba yani tupate slogan yetu, Simba ni nguvu moja. Kama wengine wanataka kuanzisha nguvu nyingine ya pili, yani mtu kama huyo lazima tumkatae, kwa sababu Simba tumeipenda wenyewe. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe wakati wa shida na raha lazima tukubaliane. Tusio kwamba wakati wa raha peke yake ndio tuko pamoja. Mbona wakati wa raha tunakuwa tunashangilia wote, tunaenda viwanjani, tunafanya nini? Tunamsupport mwekezaji wetu Mo. Lakini leo hii unakuta kuna watu wengine wa pembeni huko wanaanza kumponda mwekezaji wetu. Yaani wanashindwa kuelewa kwamba huyu mwekezaji wetu angalia alivyoingia ndani ya Simba. Hao yani wanashindwa kuelewa kwamba Simba yetu imetokea wapi. Yaani wewe mwenyewe ukikaa ukimwangalia mtu anaanza kumponda mwekezaji wetu, yaani wewe mwenyewe unamshangaa kwamba huyu ni mtu aina gani, anashindwa kuelewa kwamba Simba imetokea wapi. Kwa hiyo sisi kama tawi la Karume tuko pamoja na uongozi na tutawasapoti kama mwekezaji wetu alivyosema, yani mpaka mashindano yatakavyoisha. Yani kwa ushirikiano wa aina yoyote ile, sisi hatuna shaka nao, tutawasapoti mwanzo mwisho. Asanteni kwa kunisikiliza.